Nataka nikuulize mtu wa Mungu kwamba hivyo wewe ulishawahi kuzidiwa na utajiri na mafanikio? Ulishawahi kuzidiwa na mambo mazuri? Ulishawahi kuzidiwa na afya njema? Ulishawahi kuzidiwa na watoto wenye baraka? Ulishawahi kuzidiwa na afya njema? Ulishawahi kuzidiwa na mambo mazuri? Leo lazima hicho kitu kitokee kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani wamezoea kuzidiwa na taarifa mbaya za vifo, misiba, changamoto, umaskini, kukosa. Lakini leo mambo yamegeuka. Yesu Kristo yupo kazini. Ukisoma Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 7, nataka nikupe siri hii hapa ndio inaenda kutokea kwenye maisha yako. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, ambaye huyo ni Yesu, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi alipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika vyombo vya pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyao vyote viwili hata vikataka kuzama. Maneno haya yanakwambia nini? Yanakumbusha nini? Yanakupa tafakari gani kwenye maisha yako? Ni kwa muda mrefu umeteseka, ni kwa muda mrefu umehangaika, ni kwa muda mrefu umesumbuka kupata utajiri, kupata mafanikio, kupata afya, kupata kibali. Kumbe Yesu Kristo naye kila siku unakesha kanisani, kila siku unaombewa. Wewe unachotakiwa dakika hii ni kubadilisha mindset, kujaza mindset yako na kupata utajiri, kuzidiwa, mafanikio. Injili ya Yesu Kristo ilikuwa si ya ombaomba, si ya kuomba, ila ilikuwa ni kuamuru vitu vinakufuata. Maisha yako ni kwa muda mrefu umetia huruma, ni kwa muda mrefu umekosa kupata, ni kwa muda mrefu kila unachokifanya hakizai matunda, hakifanikiwi, haupigi hatua. Leo nataka nikwambie, utazidiwa hadi utaomba majirani wateja wakusaidie. Utazidiwa na utajiri, utazidiwa na afya njema, utazidiwa na mafanikio, utazidiwa na pesa, utazidiwa na mambo mazuri. Nakupa uhakika sasa ni wakati wako wa kuomba majirani wakusaidie kwa sababu ya taarifa njema utakazozipata. Watu wengi tumezoea kuwaomba majirani yetu watuangalie magonjwa, watusaidie umaskini, watusaidie kutuepusha na vitu fulani, au watusaidie kwa ajili ya matatizo tunayokumbana nayo. Lakini leo utawaomba majirani wakusaidie kushare taarifa njema. Kumbuka, ngoja nikwambie, watu wengi wa Mungu hatuelewi mahesabu, lakini injili ya Yesu Kristo inatuhitaji sisi wenyewe tuanze kushare taarifa njema za kazi, biashara, huduma. Inawezekana itafikia hatua utazidiwa na kazi hadi waombe majirani wakusaidie. Utazidiwa na wateja hadi waombe majirani wakusaidie. Utazidiwa na vyeo hadi waombe majirani wakusaidie. Utazidiwa na uzao hadi waombe majirani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa ni wakati wako wa kubadilika, wakati wako wa kuendana na injili ya Yesu Kristo ambayo inakuhitaji wewe usiwe mtu wa kawaida hapa duniani. Na mimi kitu ninachokiona dakika hii kwenye maisha yako, umeshaanza kuzidiwa na mambo mazuri na mabaya yote leo yamekukimbia. Kumbuka hapo Petro alilia kwa muda mrefu kwa sababu ya umaskini, lakini neno la Yesu Kristo lazishushe nyavu likabadili historia ya maisha yake. Lakini na mimi leo nataka nikwambie, shusha nyavu zako, anza kufanya kile kitu ulichokuwa uwezi ukakifanya, na unaanza kuona matokeo dakika hii kwenye maisha yako. Ulikuwa ni ugonjwa, ilikuwa ni kansa, ilikuwa ni malaria, kilikuwa ni uvimbe, ulikuwa ni ulemavu. Anza kufanya kile kitu ulichokuwa uwezi ukakifanya. Anza kuishi maisha uliokuwa uwezi ukaishi. Nenda ukaombe kazi, nenda ukaanzishe biashara, nenda ukafanye kazi, nenda ukafanye chochote kile hapa duniani. Usiogope. Hilo ni neno la Yesu Kristo. Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Mungu atakufanikisha. Mungu atakubariki. Usiogope jambo lolote. Yesu Yuko upande wako. Leo utazidiwa na mambo mazuri, lakini mambo mabaya yote yatakukimbia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.